Katika taarifa ya habari kutoka hapa TBC1 ambapo tutakuletea habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi pamoja na michezo na burudani. Jina langu ni Alpha Wawa na mwenzangu siku ya leo ni Harriet Shija.
Na mtazamaji, tunakutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, na unaweza kufuatilia taarifa hii ya habari moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, na pia unaweza kuandika maoni yako katika ukurasa wetu huo huo, nasi tutausoma hapo baadaye. Na moja kwa moja tuanze taarifa yetu kwa kuangalia habari za kitaifa. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mbeya wamelalamikia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Kadege Simike hadi Mbembela mjini Mbeya ambayo imeanza kuharibika wiki mbili baada ya ujenzi wake kukamilika.
Meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Paul Lyakulwa amekiri kuharibika kwa barabara hiyo, ambapo amesema mradi huo ni miongoni mwa miradi mitatu ya majaribio ya teknolojia ya lami mpya. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Ni majuma mawili sasa tangu mkandarasi Siko kutoka nchini China akamilishe mradi wa sehemu ya barabara kuu ya Tanzania hadi nchini Zambia kutoka eneo la Kadege kupitia Simike hadi Mbembela katikati ya mji wa Mbeya. Ujenzi wa barabara hii umeigharimu serikali shilingi zaidi ya bilioni 2, na licha ya kukamilisha, mkandarasi bado hajaikabidhi serikali, lakini hali ndiyo hii.
Angalia barabara hii imejengwa hata mwezi haujaisha imeshaanza kufumuka. Sisi wakandarasi wanaosimamia hapa, wazawa hapa, sijui wanafanya kazi gani.
Hata wiki 2 hajachukua imeshaanza kubanduka. Tunashindwa kuelewa hili swala kusema labda ni wakandarasi walikuwa ni wabovu au labda serikali itoe hela ambayo haitoshi kwa wakandarasi.
Kweli tunashangaa kwa sababu yaani haijafika hata miezi 2 haijaisha, imeshaanza kufumuka tena. Sasa sijui tatizo lilikuwa kwa mkandarasi au tatizo lilikuwa kwa nani?
Baadhi ya wakazi wanaiomba serikali iingilie kati dhidi ya mkandarasi aliyepewa zabuni ya utekelezaji wa mradi huu muhimu.
Nataka rais aingilie kati hii kitu. Aingilie kati hii kitu, afanye kama mikoa mingine.
Tunalaumu hata waliowapa tenda wakandarasi. Yaani waliotafuta wakandarasi na waliowapa kazi wakandarasi wote ni wababaishaji.
Mimi ningeomba hata Mheshimiwa Rais kwa kama atasikia hili ninaloongea hapa, ajitahidi sana, ikiwezekana usimamizi ongezeke mkubwa zaidi, kwa sababu hii ni hasara kwa taifa letu.
Nina wasiwasi na jambo moja, kuna haraka iliyokuwa inafanyika kutimiza wajibu na walikuwa hawakukaa ili kuendana na hasa sasa mahitaji ya barabara ingekuwaje.
Meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Paulo Lyakulwa anakiri kuharibika kwa barabara hii.
Kwa hiyo watu tusianze kudhani mkandarasi kaharibu kazi au TANROADS wameharibu kazi. Hapana, haya ni majaribio ambayo kinachosubiriwa tumeshawaambia watu na wanaweza wakaja labda kuanzia wiki ijayo, ili tushirikiane katika kufanya tena utafiti wa ziada ili ieleweke kilichokosewa nini na kifanyiwe marekebisho. Na haya maeneo yaliyoharibika sasa hivi inabidi tuyazibe tu haraka ili maji yasiendelee kupenya wakati tunasubiri wa utafiti kuweza kufanywa na makao makuu.
Tusubiri kwa ajili ya utafiti huo unaokuja ili uweze kuleta taarifa mahususi kwa wananchi ambao ndio walipa kodi wa nchi hii. Mimi ni Hosea wa TBC.
Mkoani Mbeya tuelekee mkoani Iringa ambapo miundombinu mibovu ya barabara imesababisha wananchi wa kijiji